Baba Askofu mstaafu Rwoma, leo tumekuja tumewiwa kuifanya hii siku kama ya familia zaidi, na ndio maana nimekuletea wajukuu. Nimekuletea ili ujione furaha zaidi kwamba watoto na wenyewe si sisi tu tunakupenda, hata watoto wanakupenda sana. Si sisi tu tunakukumbuka, hata watoto na wajukuu wanakukumbuka sana. Kwa kweli katika kipindi chote ulichohudumu kama askofu katika jimbo hili umefanya mambo mengi makubwa ya kukumbukwa na kamwe hayawezi kusahaulika. Mchango wako na mema yote uliyoyatenda tutaendelea kuyaenzi. Lakini si hivyo tu, na sisi tutaendelea kukuenzi wewe kwa kuja kukutembelea mara kwa mara, kwa sababu tunafarijika kwamba tunapokuja hapa si tu tunakuwa tumekujulia hali, lakini au tumewajulia hali mafadha wengine walioko hapa, lakini pia tunakuwa tumekuja kuchota busara na hekima zako. Umekuwa ni bahari ya maarifa, bahari ya hekima na busara, na kila unapofungua mdomo kuzungumza maneno yako yamejaa hekima. Na mimi niwaombe wenzangu, viongozi wenzangu ambao hawana utamaduni wa kupita hapa, wapende kupita hapa, kwa sababu ukija hapa utoki bure. Lazima utatoka na kitu. Lazima utatoka na neno la kukumbuka, lazima utajifunza hekima kubwa juu ya namna ya kuwaongoza watu. Baba Askofu shuleni tu amekuwa mwalimu kwa miaka 20 kabla hajaanza kuhudumu kwa kazi nyingine za kitume. Kwa sababu hiyo basi, ana uwezo mkubwa sana wa kuwahudumia watu, kuwaelewa na kukabiliana na changamoto zao na kutatua changamoto zao. Amekuwa katika kipindi chote ni msuluhishi mzuri wa migogoro ya kijamii, lakini pia ni mbunifu mkubwa wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Miradi mingi tunayonufaika nayo leo ilitekelezwa au ilibuniwa katika kipindi chake yeye akiwa askofu wa jimbo hili. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuendelea kumpenda, kumuenzi na kuja kumpa faraja.